Unamkumbuka nyota wa zamani wa Manchester United, mashetani wekundu, anafahamika kama Jesse Lingard, wengi wakimuita Lingardinho. Yeye bwana ametimkia Korea Kusini mara baada ya kuvitumikia vilabu kama West Ham kwa mkopo, baadaye akaenda Nottingham Forest. Kuna dili la kwenda Uarabuni liliyotambawa, hivyo akawa hana timu, akifanya mazoezi binafsi peke yake kujiweka sawa. Sasa katika harakati za kujiweka sawa akapata dili Korea ya Kusini. Wanasema maisha ni popote. Lingard ameamua kutimkia Korea Kusini. Kiungo wa zamani wa Manchester United Jesse Lingard amekamilisha sehemu ya kwanza ya vipimo vya afya kwa ajili ya kujiunga na miamba ya Korea Kusini. Hii klabu inaitwa FC Seoul, ili ni jiji la Korea ya Kusini. Sehemu ya pili ya vipimo vya afya itafanyika baadaye katika kukamilisha uhamisho wake siku ya Februari 7 mwaka 2024. Jipya kabisa hili dili. Lingard kwa sasa yeye ana umri wa miaka 31, ambaye amewahi pia kuichezea timu ya taifa ya England na atafungua ukurasa mpya Mashariki ya mbali huku akitumai kufufua maisha yake ya soka na vigogo hao wa ligi kuu ya Korea Kusini. Lingard almaarufu kama Lingardinho, ambaye pia ni muhitimu wa shule ya vipaji vya Manchester United, kwa sasa hana timu baada ya mkataba wake na Nottingham Forest kufikia ukomo. Yani mara baada ya deni lake la kuitumikia klabu ya Nottingham Forest kufika tamati, wao walisuasua kumpa mkataba mpya na kuongezewa mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Anasajiliwa hapa FC Seoul kama mchezaji mpya kabisa. Washabiki wa Manchester United, mna maoni gani kwa mchezaji huyu? Je, atarudisha makali yake na mtamrejesha tena katika timu yenu, au aendelee kucheza huko huko Korea Kusini na mwisho wa siku akawe muigizaji? Maybe tutakuja kumuona kwenye season, maana ukienda nchi ambayo uigizaji ndo kipaumbele kuliko michezo, unadhani ni kitu gani ambacho kitafuata? Yetu macho, tumtakie kila laheri Jesse Lingard. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports, tumechangamka wakati wote.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.